Cha umuhimu katika maisha yako? Nani zaidi ya ise?
Mie
We bwana, hii maswali yako bwana, hii ujinga kweli.
kiukweli bora mwanamke, kwa sababu mwanamke atanzalia watoto. Nikiwa mzee wale watoto watakuwa wananisaidia, nitakuwa sina uwezo wa kufanya kazi, wa kutafuta hela, watoto watakuwa wananitoa nje. Nataka kuota jua, wananianika kama mpunga. Nikimaliza wananirudisha zangu ndani, nkifa wananizika vizuri, narudi zangu mbinguni.
Sasa mimi nimekuja hapa mimi kuja kukuomba hela ise. Badala unipe mimi hela, eti unaenda kumpa mwanamke eti aise, unashindwa kunipa mimi hela aise, cha langu umeona sasa ulichofanya umeona sasa.
Yaani usichokielewa ni kwamba yule mwanamke ahadi ya pesa tuliipanga wiki 3 nyuma kwamba hela aje kuchukua leo, ana marejesho ya vikoba. Kweli mtoto wa watu ni mwache apate matatizo, wamnyang'anye vyombo, wakamkashifu, ende mapolisi wamkamate kwa sababu yako ndugu yangu wewe kuweza.
Sasa mimi mwanamke wangu anaumwa amelala hospitali ese, nimeshindwa kumpeleka hata hospitali, amelala tu pale nyumbani, baadaye nitakuja kukuomba hela hiyo, wewe unaninyima, unampa mwanamke akapeleka marejesho. Kwa nini usingenipa mimi afya langu afuata yeye, ungempatia hata siku nyingine ukampatia Yesu na Maria wantaliambe mkojani, mke wangu akija kufa pale utataka kunichangia laki na utasahau kama mke wako ana marejesho huko.
Na kweli mkeo akifa na hela nyingi nakuja na viroba vya mchele. Viroba vya mchele nitakuja navyo.
Yaani wewe jamaa unakuwa ni mburula, ni wewe nilifala tu aise.
Mie fala.
Tena fala mkubwa sana sasa. Na usiongee, naweza kukuchabanga chabanga makofi hapa, naweza nikakutandika aise.
Usipate tabu mzee, kama dhumuni ni kunichabanga makofi piga. Piga mgongo hapo, piga tani yako.
Ha?
Haya piga.
Angalia wanaume wa Dar es Salaam alivyo, unashindwa kunipa la kifua nipige huku, unanipa nini huku? Unanipa nini?
Si unataka kunizabua mabao?
Kwa nini wewe usinipe mimi kifua unakuja unanipa mimi mgongo?
Wewe piga tani yako. Piga, piga unavyojisikia.
Cha maswala yako ya kijinga jinga wewe, nitapiga nikiwa na mafuta mimi. Kama maswala yako ya kifala fala hapa. Wewe unashindwa kunipa mimi hela, mke wangu anaumwa ni aje?
Mie fala.
Mke wangu kalala pale chini fyade. Eti unampa mwanamke apeleke seko. Haya alivyokopa hizo hela ulitumia naye wewe. Afu wanaume wako kudai eti unafanya hivi eti ipiga, unafanya hivi ipiga.
Unanitukana mie fala. Yaani hujauliza watu. Kuna ule msemo unasema usitukane mtu kabla hujavuka mamba. We mtu umeutukana na mamba umemvuka. You bastard, you bastard.
Unaendeleaje mama la mama?
Mume wangu bado hali yangu bado naumwa. Mume wangu vipi huko ulikoenda umefanikiwa?
Nimeprinti mpaka vichochoro vyote sijapata chochote se. Nikaprinti maeneo kadha wa kadha sijapata chochote se. Nikajimantede mede sede plede kagumani kiaje mzuka wewe bado ni vile vile Yesu na Maria wantaliambe. Nikajaribu kwenda sehemu nikaanjaguka anjaguka yani kiaje, lakini bado ni vile vile Yesu na Maria napokea tu ahadi wewe.
Mume wangu naomba ujitahidi, naumwa, naumwa hali yangu bado, nisaidie mume wangu tuende hospitali. Pambana mume wangu.
Nikwambie kitu mama la mama eh. Unajua sisi ni Wabantu eh. Sisi ni Wabantu aisee. Nakumbuka marehemu babu yangu wajina wangu aliniambia kwamba yeye walikuwa wanaendaga sehemu kuomba mvua, na wakienda mapolini kwenye miti mikubwa kuomba mvua, wakirudi nyumbani wanarudi na mvua na wanalima aisee. Nakumbuka zamani mitishamba ilikuwa inaokoa watu. Enzi hizo ugonjwa mkubwa ulikuwaga ni gonolia, kaswende, kiaje, mambo ya kisonono, kichocho, kiaje. Lakini mwisho wa siku pale wakatumia mitishamba na mambo yakawa ni yente yente, haika toksi haika taksi, ni kama kwa mama Lolo wewe. Kwa nilichofikiria na mimi ni bora tu wewe ukatumia mitishamba. Unajua mwarobaini ni mtu mmoja ambao unatibu magonjwa karibia 70 mwilini, unajua.
Mume wangu mimi siwezi kutumia mwarobaini. Hata huo mwarobaini unaozungumza wewe, siwezi kunywa dawa ya mwarobaini bila kupima. Siwezi.
Utakunywa mwarobaini na utapona tu.
Hizi hospitali zimeletwa na wamishonari huku. Wamishonari wametuletea mahospitali huku, lakini zamani watu walikuwa wanaenda kutambika, wanaenda kuomba mvua kwenye milima, miti mikubwa. Na mwarobaini Yesu na Maria wantaliambe, uzuri wake mwarobaini ni mguu wa kwanza, wa pili ushachuma. Na kuchumia mwarobaini hapa, na nataka mimi katika huu mwarobaini na kuchumia majani ya kutosha na kutia kikombe cha kwanza kiaje. Kama ulikuwa na magonjwa yote mwilini anakimbia. Na kutia kikombe cha pili. Kama ulikuwa magonjwa ya zinaa anakimbia. Na kutia kikombe cha tatu. Kama ulikuwa na ugonjwa wowote mwilini unaokusumbua eti kwa shako na vitu vingine unakimbia wewe. Kesho na kuchumulia mizizi ya mwarobaini na kutia kikombe cha kwanza fyade. Kikombe cha pili fyade. Kikombe cha tatu fyade, uko fresh aise. Siku ya tatu nachukua magome gome yake yale na kutia kikombe cha kwanza fyade, kikombe cha pili fyade, cha tatu fyade. Wewe unakuwa umepona aise, unakuwa umepona wewe. Sasa niambie, utakunywa mwarobaini ama utaki kunywa mwarobaini? Nijue aise.
Sinywi.
Utakunywa mwarobaini, acha mambo ya kifala.
Sinywi.
Naletea ufala mimi hapa. Utakunywa miti shamba na itakuponesha. Utakunywa miti shamba na itakuponesha. Yaani huu mti utaunywa tu. Huu mti utaunywa. Niletee ufala hapa. Yaani wewe mimi naenda kukuchemshia huu mti mwarobaini na utaunywa kiaje? Mimi sitaki mambo ya kifala hapa. Mimi mwenyewe nimejiwekea miti yangu hii hapa. Nimejichukulia miti yangu mimi hii hapa na nakunywa. Wewe wahi kwa nini usinywe hii mti wa mwarobaini? Nakutengenezea wewe, sitaki mambo ya kifala wewe. Nimekuoa kwa shida, nimetoa mahali, watu wamechanga mchango wao kanunua na vijola, alafu niletea ufala hapa. Utakunywa mwarobaini Yesu na Maria wantaliambe, mpaka mizizi utakunywa, mpaka magome utakunywa. Tunataka mambo yake hospitali, hospitali unanichukulia mimi toa wewe. Utakunywa mwarobaini, acha mambo ya kifala hapa. We ni kiru. Mtapata kibiriti changu cha gesi tu, najua kilipo wapi. Mnafuafua, mnafanya mambo ya ajabu. Kibiriti changu kiko wapi nyinyi? Mimi nina bonge moja la gubu. We mama, hata kama umezaa mtoto juzi, kibiriti mimi sitaki kutaniwa. Mimi mke wangu atakunywa miti shamba na atapona. Hakuna masuala ya kifalafala hapa, na nitachemsha mwenyewe. Nasema hivi, nani ameweka hii chungu kwenye jiko langu? Mimi umoto nachukua na nitamchemshia mke wangu. Mtaki mambo ya kifala.
Wewe sikiza bwana dalali. Kama biashara umeshaifanya, we baki na hela. Umeelewa vizuri, kaa nazo, mimi nitakuja kuchukua kesho. Nimechoka bwana leo, unajua weekend mke wangu amerudi mapema, natakiwa nipumzike pumzike naye kidogo. Anitubue tubue vichunuzi kidogo na nini. Kwa hiyo mimi niko nyumbani. Na kupima imani. Unajua kumwachia mtu hela ni kumpima imani. Na kupima imani, je, una akili kweli? Baki na hiyo hela nitakuja kufuata kesho. Haya sawa. Haya. Daudi yeye mpe chake cha juu tu, nitakwambia shilingi 2500, mpe hiyo hiyo tu inamtosha hiyo. Si mpenzi wa kahawa yule. Mpe hiyo 2500 akanywe kahawa. Haya sawa. Wewe bana. Sasa unitoe hapa mimi nikachukue hela. Hela kitu gani? Nina hela ngapi bwana? Sikae na mke wangu mimi leo yupo mapema hapa, akarudi mapema kazini. Pumzike naye. Masuala kutoka toka tena sasa hivi. Mke wangu.
Labeka mume wangu.
Baby. Niletee maji baridi baridi nikonge nyoyo kidogo.
Wa ubani huyo. Jamani baby. Nikikuona basi moyo wangu unadunda tayari.
Wewe acha Mungu aitwe Mungu. Unajua mke wangu umependeza, maskini ya Mungu. Umevaa nguo ambazo mimi sijawahi kuziona hata siku moja.
Kweli?
Umependeza.
Wewe.
Mke wangu, ulivyokuja hapo ulikuja kama namba 1, sasa hivi ushabadilika unakuwa namba 8, matunzo yangu mazuri.
Asante mume wangu, empoza koko. Una maneno sana aisee.
Acha nikusifie mke wangu. Umeelewa?
Bwana mume wangu, unafanya mpaka mimi naona aibu kila siku jamani mume wangu. Taratibu.
Wewe acha tu. Eti tena napigiwa simu na dalali.
Dada ananiambia, "Oh, bana njoo kuja kufuata hela." Hela kitu gani? Hela kila siku zipo. Yaani leo nisibaki na wewe weekend hii, nisibaki na mke wangu. Kuenjoy, kula upepo wa nyumbani kidogo na nini. Niende uko wapi jamani?
Wewe tena. Uishi vituko kila siku. Haya, tuachane na hayo babangu. Yote kwa yote. Hivi unamkumbuka yule Bi Aisha yule pale ofisini kwetu?
Si yule nilikuja kasuka nikakutana naosha vyombo sijui vya nini.
Yule kajazia jazia hivi fulani.
Jamani yule mama naye. Kama mama yako vile ninavyokuambia. Yaani ule mzigo ulivyo na wewe sasa hivi yani mambo kafanyaje sasa?
Yaani. Sasa mume wangu yule amestaafu. Amestaafu kazi na ile nafasi ipo tu pale haina mtu. Na wakurugenzi wakakaa huko wakajadili, wakaona kama mimi ni mtu sahihi na wananiamini, wakasema tutafutie mtu mami ambaye anaweza akakava hii nafasi. Nikakaa, nikawaza, nikawazua, nikamkumbuka wewe rafiki yako maneno mengi Chali.
Chali.
Chali si ana mke wake pale. Nikasema na wale kwa virungu kila siku. Mara sijui tunaomba sukari, mara sijui hela, mara sijui nini. Nikaona kwa nini tusimwezeshe yule dada akawa pale ofisini yule mke wake akawa anafanya kazi mbili tatu alizokuwa anafanya Bibi Aisha, ili mradi waweze kukizi mahitaji yao pale nyumbani. Naomba unisaidie kwa hilo mume wangu.
Ama kweli Mwenyezi Mungu nimshukuru sana. Kanipa mwanamke mwema, mwanamke mwenye kujitambua. Unajua wanawake asilimia nyingi sana marafiki wanakuwa hawapendi. Mfano mimi hapa nikiwa na rafiki, basi wanawake wengine wanakuwa, kwa nini rafiki yako yule? Kwa nini usimweke kule? Lakini wewe umekuwa mwanamke wa tofauti. Yaani unanipenda mimi na rafiki yangu pia unampenda. Na unamuonea huruma anapokuja kuniomba shilingi 2000, mara anataka sijui kitu hiki, mara kitu hiki, mpaka matisheti anakuja kunazima mimi. Umeelewa vizuri? Unamuonea huruma. Wewe ni mwanamke wa kushukuriwa sana. Labda nikwambie kitu kimoja. Hilo wazo zuri tena zuri kabisa. Na mimi nitalifanya hivyo hivyo kama unavyoniambia. Nitamfuata bwana ndugu yangu Chali na nitamwambia, nitamshawishi ili aongee na mkewe. Kwa sababu wanawake wengine mara nyingi ukiambia bwana kuna kazi, sengine hawataki kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nitamshawishi, atamwambia mkewe na ikiwezekana uanze naye kazi.
Mume wangu hicho ndo ninachokupendea, yaani wewe muelewa baby.
Jamani, asante. Asante sana. Basi wewe niachie mimi hilo.
Haya, hamna shida.
Nitaongea naye mimi.
Alafu baby, hivi mtu wa maji uliongea naye, maana maji yanatusumbua humu ndani.
Wa maji nimezungumza naye lakini ameniambia kwamba bwana leo hawezi kuleta mpira wa maji. Ila kesho ataleta mpira wa maji, atapitisha pale kwa juu pale. Kwa sababu kule maji yanatoka sana kule bonde kule, usiku umekatika sijui na nini. Hata sijamuelewa vizuri. Kikubwa ni msubiri kesho alete maji tu, haina shida. Shemeji.
Karibu shemeji yangu.
Nimekaribia sana.
Za huko shemeji?
Huko nilipotoka namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui hapa.
Nzuri, tunamshukuru Mungu.
Na wewe unaendeleaje? Maana nilisikia unaumwa. Swaiba akaniambia bwana unaumwa sana.
Naendelea vizuri shemeji yangu, nimepona.
Unaonekana hata rangi imerudi.
Si unajua ilikuwa mambo ya kike kike.
Ha? Kumbe mambo ya kike. Basi sawa bwana. Vipi bwana mkubwa yupo?
Yupo ndani.
Basi naomba uniitie mara moja. Shemeji mpaka unaosha vyombo kweli umepona. Bwana, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu hilo. Swaiba. Mbona unajinunisha nunisha mwanangu? Nisikize nikwambie kitu kimoja bwana ndugu yangu. Nimekuja kuyamaliza yale ambayo yametokea kipindi cha nyuma. Ushaelewa? Tuachane na hayo, nimekuja na jambo la msingi sana mimi na wewe. Wewe ni Swaiba yangu ndugu yangu. Twende tukazungumzie pale ili ujue nini kilichonileta hapa.
Sendi kokote aisee, kwa sababu wewe ulinyima mimi hela ya kumtibu huyu.
Ndio maana nimekuja nimekwambia tuyamalize yaliyopita, yamepita. Nimekuja kuzungumza na wewe. Mambo mengine sio kuzungumza hapa, mtoto wa kiume. Tuzungumze mimi na wewe pale, wote wanaume watupu.
Ungemkuta amekufa, ungemkuta amekufa, haujachanga laki wewe. Na mkawiki kusema mmetoa Costa.
Yaani swala la kufa leo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, sio mipango yangu. Kama angekufa basi angekufa tu kwa amri ya Mungu. Ushaelewa vizuri? Lakini mimi nimekuja kwa jambo la msingi ndugu yangu, nisikilize, umeelewa? Mambo mengine sio kuzungumza mpaka wanawake wasikize. Mimi nataka tukazungumze mimi na wewe.
Tuondoke.
Sendi kokote, tuongee tu hapa hapa, ni yente yente, haika toksi haika taksi, ni kama kwa mama Lolo mzuksi kiaje wewe. Sendi kokote, niko tu hapa hapa na sendi kokote.